Bwana Yesu asifiwe. Acha niulize hivi, hii ni nini? Biblia, wengine wanasema ni kitabu, wengine neno la Mungu. Amen. Kwa yote ambayo mmesema yote ni kweli, ni neno la Mungu, ni ujumbe wa Mungu kwenu. Kama mtu akikataa Biblia ni kusema namkataa Mungu, kwa maana hakuna njia nyingine yenyewe Mungu ataongea na wewe kama haiko katika neno lake. Mungu ametupatia mambo mawili, maombi pamoja na neno lake. Kwa njia ya maombi sisi Wakristo tunazungumza na Mungu. Mkristo hana njia nyingine ya kuzungumza na Mungu wa ndugu kama haiko mu maombi. Ndio maana Mkristo ambaye haombaki ni kusema haongeaki na Mungu. Njia moja ni maombi, hakuna nyingine. Na jambo la pili sasa, Mungu naye anazungumza na Mkristo kwa njia ya neno lake, hakuna njia nyingine. Mkristo anapaswa kupenda maombi na Mkristo anapaswa kupenda neno la Mungu. Na Mkristo wa kweli sasa iko naomba, anakuwa anaamini kwamba hivi niko naongea na baba yangu, niko namwambia Mungu. Na Mkristo wa kweli wakati wa kusikia neno la Mungu anapaswa kutega masikio na kutia roho yake kuwa tayari kujua kwamba hivi Mungu anataka kusema na mimi. Kwa sababu kila mmoja hapa ana kile mkenye Mungu amemtayarishia leo. Na shetani anajua hivyo ya kwamba ndio wakati ambao Mungu atasema na wewe, ndio wakati ambao Mungu ataleta jibu mwa yale mambo yako, ndio wakati yenyewe Mungu atakwambia unatakiwa kufanya nini. Kama haukuwa makini sana katika kulisikiliza neno la Mungu, hautajua ujumbe gani ambao Mungu anataka kukuambia. Utaingia na utatoka hapa jinsi ulikuja. Utafanya miezi 2 vile unakuja kwa kanisa hausikiagi wewe wanasemaka. Mungu ananiambia nini nikuambie yenyewe nataka wewe ujue au ufanye. Ninaileta. Uwe makini sana. Mungu alitaka uweze kuyasikiliza na kuyajua. Ndio maana alitia katika kanisa watumishi wake juu wakuambie vile wenyewe ulikuwa haujui. Ndio maana fuatilia mzuri mafundisho na utake sana kujua. Amen. Tufungue Mathayo. Mathayo sura yake ya 25 mstari wa 31 hadi 46 au Matthieu chapitre 25 verset 31 à 46. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, uridhini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Makumi nasema, na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyotendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele uliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula, nalikuwa na kiu, msininyweshe, nalikuwa mgeni, msinikaribishe, nalikuwa uchi, msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au u mgeni au u uchi au u mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie?
Naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadiri msivyowatendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Amen. Tuinamishe vichwa tuombe Mungu. Baba mtakatifu wa watakatifu wote, Mungu unayeishi mahali pa kuinuka, Bwana na mfalme wa maisha yetu, tunakushukuru kwa sababu tumefikia kipindi kizuri. Watoto wako wamenyamaza kimya katika roho ya utulivu, wana kiu na hamu ya kusikia neno lako Baba. Tayari limesomwa, tumelisoma katika masikio yao, na sasa ni ule wakati ambapo Mungu utakwenda kuwaambia nini ambao ulitaka kuweza kuwaambia leo, nini ulitaka waweze kujua mfalme. Shetani hataki Wakristo wawe na imani ya msingi ya Biblia kusudi asipate nafasi ya kuweza kuwaangusha. Baba, ninaamini hivi ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye tayari yuko pamoja nasi mahali hapa ataendelea kutusaidia na kufungua masikio ya kila mmoja. Ninashukuru na kuomba hayo yote ni kupitia uweza wa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Leo nitaenda kusema kama kawaida kuhusu hukumu ya mataifa wakati wa kurudi kwa Kristo mara ya pili. Biblia inatuambia hivi ya kwamba Yesu Kristo atakapokuja katika utukufu wake, mataifa yote watakusanyika mbele zake. Hii tunaijua kwa sababu tunaimbaga hata katika wimbo. Mataifa yote watakusanyika mbele yake Bwana Mwokozi. Hii ndio ile wakati yenyewe hiyo nyimbo itatimilika. Bwana asifiwe sana. Itakuwa wakati Kristo atakaporudia hapa duniani mara ya pili. Yesu Kristo, Mungu mzima na Mwokozi wetu, alipokuja hapa duniani kwa mara ya kwanza, hakuja katika utukufu. Maana Biblia inatuambia katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 7 ya kwamba alivua utukufu wake, akajishusha, akanyenyekea, akachukua mfano wa mtumwa, akawa kama mtumishi, akawa mwanadamu. Alipokuja mara ya kwanza, watu walimuona kama mwanadamu, hawakumuogopa. Watu walimdharau, watu walimpatia majina, watu walikataa kumsikiliza, watu walikataa kumwamini. Wakati moja hivi Mayahudi kwa sababu ya kumpinga Yesu Kristo, anasema kweli, watu wanasikia kama anasema kweli, anahubiri kweli, mafundisho yake ni ya kweli, lakini kwa sababu watu wamepinga, hawataki kabisa, hawataki kumsikia, hawataki kumwamini. Ilifika hata wakati ambapo wanaanza kumchagulia makosa, wanaanza kumzulia makosa, wanaanza kumchunguza, wanaanza kumkagua Yesu. Inakuwa sababu labda hali yake ya kuzaliwa, hali yake ya kimo jinsi alivyokuwa, na hali yake, nivo yake ya elimu inatuma watu wanaanza kumdharau, wanakataa kumwamini. Wakati mmoja wanasema aseme, huyu haya maneno ameyatoa wapi? Huyu si ni yule mwana wa Mariamu pamoja na Yusufu? Ndugu zake si wako hapa kwetu, tunawajua, ambao ni Yakobo na Yusufu na wengine ndio ndugu zake na Yesu, au tunawajua. Nikusema hii inahusika na nini yenye iko nasema? Kama Yesu ni mtoto wa Mariamu, ndugu yake mnawajua, hiyo ni problem. Juu ni mtoto wa Mariamu, iziwia msikie yenye iko nasema. Donc wakati ambapo watu wanakuwa na nguvu ya upotevu, hivyo ndivyo mambo yanakuwa. Wanajaribu, wanaacha kusikia neno, wanaangalia mtu. Wanaacha kupokea neno lenye uzima, wanaangalia nani iko na lisema, iko na niveau gani, alisomeaka wapi, anavalaka aye. Kama mango wangu menavala hapa, uliosikia niko nasema, uko naangalia kale kanguo ka yule kako brother Mike, ile pantalon naye alilogotaka pale ku family dollar, donc unanipigia hesabu hapa ninavala $5. Inakuwa sababu ya kuacha kusikia mimi nitasema. Bwana turumie sana. Hiyo tu inatuma ukatale neno la Mungu leo nakuletea. Alisomaka wapi? Eske ni graduate ni vitu gani? Hapana. Kwanza siyasema siku moja nikayatima kama hivi kalikomalia nafasi mwa village moja. Donc hiyo tu inakufunga unakataa kusikia neno. Yesu alipokuja mara ya kwanza hakuja katika utukufu. Alizaliwa Betlehemu. Watu walikuwa wanasikia kwamba patakuja mfalme, patakuja Masihi.
Na kama jinsi nilisema, walipenda sana kuona labda patakuja mtu mwenye nguvu na kuwapigania au mtu wa ajabu ambaye atakuwa msomi. Ndio maana hata wakati yenyewe wale wa majusi kutoka mashariki, ile nyota ambayo waliona ilionyesha kwamba ni mtu mkubwa ambaye amezaliwa, ni mfalme wa Israeli. Kwa hivyo hawakuwazia kama anaweza kuwa amezaliwa mkahori kangombe. Walienda directement wapi? Jerusalem. Wakafikia wapi? Kwa mfalme Herode, paske walijua mfalme anapaswa kuzaliwa mkapitale, hapana muvilaji. Kumbe Mungu aligeuza vitu. Kristo mwana wa Mungu alizaliwa Betlehemu ya Uyahudi, horini mwa ng'ombe. Pengine ile wakati walipata nafasi, walipanga mahoteli za ajabu, labda wengine ile wakati walienda kuzaliwa kwa maternite za ajabu, lakini Yesu mwana wa Mungu alizaliwa horini mwa ng'ombe. Hapakuwa hata mwanamke mle kuzalisha Maria. Alikuja bila utukufu mara ya kwanza akiwa ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Kuna kazi ambayo alikuja kufanya, na hiyo kazi iliomba ajishushe, iliomba anyenyekee, achukue nafasi ya mtumwa ili aweze kutumikia sisi, aweze kutumikia wewe ambao umekuwa hapa. Yesu Kristo amejifanya kuwa mtumishi wako wewe. Ndio maana hauna sababu naweza kuacha kumtumikia Yesu Kristo. Ametuonyesha mfano mzuri, yeye amejifanya kuwa mtumishi wetu. Mungu mzima alikuja akatutumikia. Aibu zenye Yesu alipata pale kumsalaba, ndugu zangu, hakuna mwanaweza itika leo kupata aibu juu ya kazi ya Yesu. Anza tu kumtumikia Yesu hapa, aanze kukudharau, utasema mimi tabia sipendagi madharau, lakini Yesu alikubali kuvumilia dharau kwa ajili yako. Wakati Yesu alikuja hapa duniani, alikuwa na wewe mwakili yako, alikuwa na kujua, alikuwa na jina lako. Majina kila mtu mwenyewe kwa hapa mwenyewe aliyoamini Yesu Kristo, Yesu alikuwa naye, alijua ninaenda kumuokoa Fred Lumande. Nitapata mateso kwa ajili yake, lakini nitavumilia mpaka nimuokoe huyu mtu aokoke. Ndio maana mimi sikuwa na sababu za kuacha kumtumikia Yesu. Unidharau mimi naendelea, najua niko natumikia na najua alifanya nini. Si kwamba niko namlipia tu, siwezi. Mateso yenyewe naweza kupata mkazi ya Mungu hayalingani na Yesu Kristo Bwana wangu alipata. Mpaka pale haijafika. Biblia inasema kwamba hatuyafanya vita mpaka kumwaga damu. Lakini yeye alimwaga damu yake mpaka kufa. Wakati alipokuja mara ya kwanza, mataifa yote hawakukusanyika mbele zake, ni wadogo tu ambao walimuitika. Na sasa biko nataka kuongezeka, baki kwa sababu ngapi, wengine wote wanarudia nyuma tena. Atarudia tena Yesu Kristo. Atakuja na majeshi ya mbinguni, atakuja na watakatifu wote pamoja naye, na kanisa tutakuja pamoja na Kristo kurudia hapa duniani tena. Hiyo wakati kuna mambo yafuatayo ambayo yatafanyika. Jambo la kwanza, atamkamata mpinga Kristo pamoja na nabii wa uongo na atawatupa wakiwa hai katika ziwa la moto. Ufunuo wa Yohana 19:19.
Na Francine.
Apocalypse 19:19. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Kisha nikamwona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule. Huyu ni Yesu Kristo. Tena na majeshi yake. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye azifanyaye hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao waliosujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti. Na wale waliosalia waliuawa kwa upanga wake yeye aketie juu ya yule farasi, upanga utokao katika kinywa chake, na ndege wote wakashiba kwa nyama zao. Nikusema jambo la kwanza hapa nichambue vizuri ni kumkamata mpinga Kristo nabii wa uongo na kuwatupa katika ziwa la moto. Na jambo la pili ni yale majeshi ya mpinga Kristo na wafalme wote wa dunia waliojipanga ili kufanya vita na mwana kondoo Yesu Kristo watauawa kwa upanga mkali toka kinywa cha Yesu Kristo. Ufunuo wa Yohana 19:11 ukianzia pale utasoma tena 14 mpaka 15, 19, 20 mpaka 21. Jambo la tatu itakuwa ni ufufuo wa wote wenye haki, watakatifu wote wa Agano la Kale, Ibrahimu, Daudi, Eliya na wengine wote wale manabii wa Agano la Kale, hawa wote watafufuka kwa hii wakati.
Hii wakati wa parapanda ya Yesu kuja kukamata kanisa, hawa hawatafufuka. Ibrahimu hatafufuka hapa. Wenyewe watafufuka kwa hii wakati ni Wakristo tu. Kanisa la Kristo ndio litakwenda mbinguni kwenda kupanguzwa machozi ambao tuko tunalia kwa hii wakati. Na sasa Yesu atakapokuja hii turu ya pili, hapo ndipo patakuwa ufufuo sasa watakatifu wote wakina Ibrahimu na wengine watafufuka kwa hii wakati. Jambo la nne ambalo litafanyika kwa hiyo wakati, mataifa yote ambao waliishi katika dunia au katika ziki kwa wakati ule wa kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mataifa yote watakusanyika mbele ya kiti chake cha enzi. Na katika hayo mataifa ambayo yaliishi hiyo wakati, tunaona iko watu watatu au aina tatu za mataifa. Aina ya kwanza tunaona wale ambao Yesu Kristo aliita kuwa ni kondoo. Hawa ni wenye haki ambao wataingia katika uzima wa milele. Na aina pili ya watu ni mbuzi. Hawa mbuzi nao ni wale wasioamini, wale ambao waliendelea kufanya mioyo kuwa migumu. Hawa wataingia katika hukumu ya milele. Na watu watatu ambao tunaona kwa hiyo wakati ni ndugu za Yesu. Katika verse ya 14 hawa wanaitwa tena wadogo hawa. Hawa ni watu wa taifa la Israeli. Na ataambia kondoo, nyinyi ambao mmebarikiwa na Baba, njoni murithi ufalme ambao Baba aliwaandalia kabla hajaweka misingi ya ulimwengu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tusimame tuombe Mungu. Nipe kujua yanipayo amani, nami nitaishi salama. Imba salama. Salama, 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 nami nitaishi salama, nami nitaishi, nami nitaishi salama. Tuende kuomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu. Tunakushukuru kwa sababu umetupatia huyu muda, hii wakati wa kuweza kusimama mbele za watoto wako Baba, ili tena kuweza kuleta maneno ya uzima kwa watoto wako Mungu. Najua kwamba Baba unataka kanisa lako lipate kujua, kanisa liweze kuwa aware of what will gonna happen, kusudi kila mmoja aweze kujiandaa katika safari ya kwenda mbinguni. Mungu tunashukuru sana kwa sababu uko mwaminifu. Asante Mungu. Asante Baba. Pewa sifa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru kwa sababu uaminifu wako Baba unatosha. Asante kwa dakika hizi ambazo Mungu umeniruhusu kama mtumishi wako kusimama mbele ya kanisa na kuleta hotuba hii ya mafundisho ambayo Roho Mtakatifu ameniongoza ya kwamba niweze kuleta kwa watoto wako Baba. Hili ndilo neno ambalo litaka waweze kulisikia leo na mafundisho haya, ili watu wa Mungu wasikae bila kujua nini ambayo itatokea. Mfalme, endelea kutupatia roho ya kuelewa neno lako Baba, kusudi tusichanganyikiwe, maana huko nje kuna mbwa mwitu wakali, lakini ulisema ya kwamba tukibaki katika neno lako tutakuwa wanafunzi wako kweli, tutaifahamu kweli na hiyo kweli tuweka kuwa huru. Kubali kanisa letu Baba liweze kujua kweli ili watu wapate kuwa huru. Mafundisho tunasema ya kwamba tutaendelea. Kabla tujaendelea, Mungu, ninaomba maneno haya ambayo tumeyasema hapa yaendelee kuwa kumbukumbu katika mioyo na fikara za watoto wako Baba. Wajalie shetani asipokonye hili neno. Asante Mungu kwa maana utawabariki wote kwa pamoja. Kwa jina la Yesu naomba hivyo. Amen.